Tuweze kuwa na familia. Tunashukuru kwa kuruhusu kutupa baraka za watoto. Tunapoendelea kujifunza kutokea kwako juu ya kaya na familia, tunaomba ukatusaidie tukajifunze na hata familia na ndoa zetu zikapone na kuwa mbingu ndogo na amani katawale. Hivi ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amina. Okay, niwakaribishe sana. Jana tulikuwepo hapa kwa dakika chache na tuliongelea chanzo cha familia na tulisoma maandiko matakatifu kwa maana ya Biblia, na tukagundua kwamba mwanzilishi wa familia au ndoa si mwingine ila ni Mwenyezi Mungu mwenyewe. Sasa nikasema na niliahidi ya kwamba leo tutakuwa na somo zuri ambalo litaonyesha aina za familia. Sasa leo nitataja tu aina chache, lakini nitaongelea kwa undani aina moja na mambo yaliyopo kwenye familia hiyo. Familia aina zipo tofauti tofauti. Hata kesho nitataja kadhaa na nitaongelea sehemu fulani. Moja ya aina ya familia ambayo inaweza ikatengenezwa wakati fulani, inawezekana wasiwe mke na mume, ila wakawa dada, kaka pamoja na wadogo zao. Inawezekana akawa mjomba, akawa na mpwa, yaani wote wale ambao wameamua kukaa pamoja wakashirikiana hapo, wanaamkia hapo, wanakula pamoja, wanakunywa pamoja, na kila mmoja anafahamu programu ya mwenzake ikoje. Tayari hiyo ni familia. Lakini familia ambayo wengi tumeizoea ni ile familia ya baba na mama, kwa maana ya mke na mume na namna zao, inawezekana wana mibaraka ya watoto na wakakaribisha. Sasa hiyo na yenyewe pia ni aina fulani ya familia. Ila pia kuna siku ambayo nitaongelea kwa undani, na si nyingine ni kesho nitaenda kuongelea kwamba mtu ambaye hajaoa au hajaolewa naye pia anaweza akawa ni familia, inategemea anapoishi hapo kuna namna gani. Sasa leo sitaongelea sana hizo nyingine, ila hii familia ambayo imekuwa ni common, ambayo watu wengi wameisikia, ambayo ni ya baba na mama, napenda tuongelee hapo kidogo. Jana wakati tumeanza tulisema kwamba katika masomo haya tutaangalia chanzo cha migogoro mbalimbali ndani ya ndoa, lakini pia na namna ya kuondokana na hiyo migogoro. Sasa leo tutataja sababu kubwa mbili ambazo zinapelekea ndoa iweze kuwepo na iweze kuwa na amani. Sababu kubwa mbili ambazo zinapelekea ndoa yoyote iweze kuwepo na iweze kuwa na amani. Ninajua tayari kuna watu wameshaanza kujiuliza sababu hizi ni zipi, ila nikutangazie habari kuu jioni ya leo. Upendo sio sababu ya ndoa kuwepo. Yaani ukiona ndoa fulani wamefikisha miaka fulani, wapo kwenye ndoa miaka 10, mwaka mmoja, miaka 5, wengine miaka 20, wengine miezi 6, wengine mwezi mmoja. Ukiona watu wamekaa kwenye ndoa kwa muda fulani, upendo nikutangazie si moja ya sababu inayopelekea ndoa ikaendelea kuwepo na amani. Najua bado kuna watu wanajaribu kubashiri kwenye akili zao ni nini hicho ambacho kinapelekea ndoa iweze kuwa na amani na ndoa iweze kuendelea kuwepo, kwa maana ya existence iendelee kuwepo na watu wakafurahia na maisha yakawa mazuri. Ni vitu gani viwili ambavyo vinapelekea? Kiukweli kabisa tukumbushane ya kwamba si kila mtu anayehitaji kitu fulani anafaa kuwa nacho au anaweza kuwa nacho. Amina. Si kila mtu ambaye anahitaji kitu fulani anaweza kuwa nacho au anaweza kuweza kukitunza au anaweza kukitumia au anaweza kukimiliki na kukitumia. Si kila mtu ambaye anahitaji kitu fulani ana deserve. Ninaposema hivyo ninamaanisha hivi: kuna watu wanatamani aina fulani ya gari, lakini uwezo wa kulipata hana, na hata kama uwezo wa kulipata inawezekana ukawepo, ila inawezekana akawa hawezi kuendesha. Si kila mtu ambaye anapenda gari anaweza kuendesha gari. Si kila mtu ambaye anapenda pikipiki anaweza kuendesha pikipiki. Kwa hiyo unaweza ukapenda kitu fulani, lakini sasa ukisema sasa tukwambie haya, hicho hapo tumia, Unakuta kwamba mtu hana huo uwezo wa kukitumia. Si kila mtu ambaye anapenda kuingia kwenye ndoa anatosha au anafaa kuingia kwenye ndoa. Inawezekana kawepo mwanaume ambaye anasema mimi natamani kuwepo kwenye ndoa, lakini ukimpa ndoa haipiti miezi 3 anakwambia sikujua kama mambo ndo yapo hivi. Kwa kweli nimenyoosha mikono. Si kila mwanamke au dada au mama anafaa, ambaye anafaa na umri umeshatosha wa kuingia kwenye ndoa, anaweza akaingia kwenye ndoa na akafanikisha. Hatuoi au watu hawaolewi kwa sababu umewapenda. Nitoe tahadhari leo, nataka niwachanganye kidogo. Ukimwona mtu ameoa au mtu ameolewa, si kwa sababu wamependana, ni zaidi ya hapo. Unaweza ukawa umempenda mtu na mkaachana. Leo nimesema nitatoa vitu vikubwa viwili ambavyo vinapelekea ndoa iweze kuwa imara. Nikutangazie wewe ambaye upo kwenye gari, kwenye biashara, ambaye upo nyumbani, najua unaendelea kubashiri katika listi ya vitu ambavyo vinapelekea ndoa iweze kuwa na amani. Maombi hayapo. Unaweza ukawa ni mtu wa maombi sana, lakini vile vile ndoa yako bado ikawa haina amani. Vitu gani viwili ambavyo vinaweza vikapelekea ndoa ikawa na amani? Kwa hiyo nimesema sio upendo wala si maombi, ila vipo vitu ambavyo vinapelekea. Kama uniamini, toka nenda kawaulize wazazi wako, kawaulize hata ndugu ambao wamekaa muda mrefu kwenye ndoa, waulize, je, upendo ndio unapelekea ninyi kuwepo kwenye ndoa muda mrefu? Utagundua majibu yao ni tofauti. Jioni ya leo katika somo letu ninafungua ya kwamba zipo sababu kubwa mbili zinazopelekea ndoa kuwa na amani na kuendelea kuwepo. Hosea 4 mstari wa 6, Hosea 4 mstari wa 6, maandiko yanasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Moja ya sababu inayopelekea ndoa kuwepo ni maarifa. Lakini pia katika Mithali 4 mstari wa 7 inaongelea juu ya hekima. Kwa hiyo yeyote ambaye anasikia katika jioni ya leo, tambua ya kwamba maombi mengi, upendo havipelekei ndoa kuwepo. Maana upendo, kuna pointi inafikia upendo nao unaisha, ila ndoa zinaendelea kuwepo. Vitu vikubwa viwili vinavyosababisha ndoa kuwepo ni hekima na busara, kwa maana ya maarifa ya maisha. Bwana Yesu asifiwe. Hekima na busara, hivyo ndivyo vitu vinavyopelekea ndoa iweze kuendelea kuwepo. Kwa hiyo hekima ni wingi wa maarifa, hekima ni wingi wa ujuzi, hekima ni uwezo wa kutulia katika kufanya maamuzi. Busara ni kile kitendo cha kwamba na unajua kabisa hapa natakiwa nifanye maamuzi fulani, na ukayafanya hayo maamuzi jinsi yanavyo, jinsi na ukafanya maamuzi hayo jinsi yanavyotakiwa kufanyika. Hekima na busara, hizo ni sababu kubwa mbili zinazopelekea ndoa zetu zikawa imara. Mungu awabariki sana. Tufumbe macho tuombe. Karibuni tena kesho, tutaongea zaidi. Mtakatifu Mungu wetu unaishi mahali pa juu mbinguni, tunashukuru kwa jioni ya leo tunapoendelea kujifunza katika viwanja hivi. Shusha utukufu wako na watu wako wanaposikiliza masomo haya yakaweza kuwa baraka mkubwa katika maisha yao. Hivi ndivyo tuombavyo katika jina la Yesu Kristo, amen. Amina.